Na mkifuatilia vizuri, ndugu zangu waandishi wa habari, kwa misimu ya hivi karibuni Yanga tumekuwa unpredictable linapokuja swala la uzinduzi wa mitoko yetu. Tumekuwa unpredictable. Tunaweza tukafanya hivi ukategemea hivi, tukafanya hivi. Tukafanya hivi ukawaza hivi, sisi tukafanya hivi. Kwa hiyo na siku ya kesho pia ni waahidi ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama wa Yanga na Watanzania ambao watashuhudia mkutano huu, tutakuwa na namna ya kipekee ya kuzindua mtoko wetu. Tutakuwa na namna ya kipekee ya kuzindua mtoko wetu, namna ambayo itawashangaza, itawafurahisha na itawafundisha pia namna gani tunavyoifikiria biashara ya jezi kama Young Africans Sports Club. Msimu huu ambacho bosi wetu Ghalib Said Mohamed ameamua kukifanya na dhamira yake ya dhati ambayo tumeiona, amepanga mtu unaweza kuwa shabiki wa Azam kama Betha, lakini ukanunua pia jezi yako ya Yanga. Yaani ukawa una timu yako unashabikia hapa Tanzania na ukanunua mtoko wa Yanga, kwa sababu Yanga standard ya ile jezi kuanzia material, cutting yake, mixing ya color ilivyofanywa ni zile standard za kimataifa. Ndio maana tunasema ni mtoko wa kimataifa. Maana yake mashabiki wa timu nyingine zote Tanzania wanaweza kununua jezi zao alafu wakafata mtoko kwenye klabu ya Yanga. Unaweza kuvaa jezi ya timu yao ukaenda uwanjani, ila ukitaka kutoka kwenda beach, kwenda club, kwenda kutembelea ndugu na jamaa, unakumbuka unatakiwa uvue jezi ya timu yako uvae mtoko wa Young Africans Sports Club. Kwa hiyo kimsingi shughuli ya jezi Yanga walishaachana nazo miaka 4 iliyopita. Yanga sasa hivi tumeweka standard ya mtoko. Tunakufikiria wewe ambaye pia unataka kwenda kuoa au kuolewa, nguo gani uivae siku yako ya harusi, nguo gani uivae siku yako ya kutoa posa, nguo gani uivae siku yako ya kuletewa mahari au ya kupeleka mahari. Ndio maana tumefikiria mitoko. Biashara za jezi hizi tumeshafunga miaka mingapi iliyopita nyuma huko. Sasa hivi tupo kwenye mtoko, na nyie mtakuwa mashuhuda siku ya kesho tutakavyozindua huu mtoko wetu, mtakiri wenyewe kwamba Yanga kwenye swala hili hawana mpinzani. Daraja letu limekuwa juu na tume maintain, tumekwenda juu zaidi kuhakikisha tunawapa mashabiki wetu, wanachama wetu wanachostahili.